Wujubu salati ila sutura, ulazima wa kuswali kwenye sutura, wa adunuwi minha, na kuisogelea sutura. Kwa hiyo ni lazima kuswali hali ya kuwa mtu anaelekea sutura, na vile vile ni lazima kuikaribia sutura. Wayajibu an yusallia ila sutura, ni lazima asali kwenye sutura. La farqa fi dhalika baina almasjidi wa ghairihi, hakuna tofauti kwenye hilo baina ya msikiti wa ghairihi na sehemu nyingine. Kwa hiyo ni lazima mtu aswali hali ya kuwa anaelekea sutura, sawa sawa akawa msikitini, akawa nyumbani, akawa sehemu yoyote ile. Wala baina kabirihi wa saghirihi, na hakuna tofauti baina ya msikiti mkubwa na mdogo. Liumumi qawlihi sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ya kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tusalli illa ila sutura, usisali isipokuwa kwenye sutura. Wala tad'u ahadan yamurru baina yadaik, na usimwache yoyote anapita mbele yako. Baina yadaika, yani mbele yako. Fa in aba, akikataa, falituqatilhu, mzuie kwa nguvu. Fa inna ma'ahu alqarin, hakika yuko naye alqarin, yani ash-shaytan, yani yuko na shaytan. Kwa hiyo akitaka mtu kupita mbele yako unamzuia, akikataa unamzuia kwa nguvu. Haya ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayajibu an yadnuwa minha, ni lazima aisogelee sutura. Liamri nabii sallallahu alaihi wasallam bidhalika, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha hilo, ameamrisha mwenye kuswali aisogelee sutura yake, asije kawa mbali na sutura yake. Wa kana baina mawdi'i sujudihi sallallahu alaihi wasallam waljidari alladhi yusalli ilayhi nahwu mamarri sha, ilikuwa baina ya sehemu ya kusujudia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ukuta ambao ni sutura yake ni kiasi cha kupita mbuzi. Faman fa'ala dhalika, mwenye kufanya hivyo, faqad ata bidunuwi wajibi, mwenye kufanya hivi atakuwa ameleta ukaribu wa lazima ambao ameuamrisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qultu, anasema wa minhu na'lam, na kwa haya maelezo tunafahamu anna ma yafaluhu an-nas fi kulli al-masajid allati ra'aytuha fi Suria wa ghayriha, na kwa haya maelezo tunajua ya kwamba yale ambayo yanafanywa na watu katika misikiti yote ambayo nimeiona Suria na kwingineko, Suria na kwingine, minas salati wasata almasjidi, katika kuswali katikati ya msikiti, baidan anil jidari, mbali na ukuta, au saria au nguzo, ma huwa, halikuwa hili jambo illa ghafla an amrihi sallallahu alayhi wasallam wa fi'lihi, halikuwa hili jambo isipokuwa ni kughafilika na amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na kitendo cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ameamrisha mtu aisogelee sutura, na yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na swali hali ya kuwa yuko karibu na sutura. Ilikuwa baina sehemu ya kusujudia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na ukuta ambao anauelekea ni sehemu au ni kiasi cha kupita mbuzi. Miqdaru irtifa'i sutura, kiasi cha kurefuka sutura. Wayajibu an takuna sutura murtafi'atan 'anil ardi nahwa shibrin au shibraini, sutura inatakiwa inyanyuke ardhini kiasi cha shibri moja au shibri mbili. Ni kaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha wada'a ahadukum baina yadayhi mithlu mukhirati rahli falyusalli, akiweka mmoja wenu mbele yake mfano wa mukhirati rahli, ni nguzo ambayo inawekwa, yani yule ambaye amepanda ngamia anakuwa anaiegemea hii nguzo, inakuwa imewekwa nyuma.
Kwa hiyo akiweka kitu kama hiki, falyusalli, basi yaswali. Maana yake hii ni sutura ambayo inakubalika. Wala yubali man marra waraa dhalika, asijali mwenye kupita nyuma ya hayo, asijali mwenye kupita nyuma ya hayo. Yani mtu akipita nyuma ya hayo hakuna shida, mtu akipita kule kwenye sutura mbele.